Hii ni Data Sports. Mimi naitwa Nicholas John, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Nyuma ya kamera ni Brian James. Tunapewa nguvu na kampuni ya Kitanzania ya mabati. Hapa nazungumzia Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji na wasambazaji mabati aina zote, yapo ya migongo mipana, migongo midogo, bila kusahau mfano wa kigae pia yanapatikana. Yanapatikana pia mabati ya rangi zote kwa bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata usafiri, misumari bure na utasafirishiwa popote pale ndani ya Tanzania. Lakini kama itoshi kununua mabati mengi kuanzia 80 utapata pia simu ya kiganjani kama zawadi. Waranti pia ni ya muda mrefu sana. Ukinunua mabati kupitia kampuni yako pendwa Mabati Bora TZ, waranti yake ni ya miaka 10. Unasubiri nini? Fanya hivyo upate bati nzuri uwezeke kwenye nyumba yako ili iwe na muonekano wa kijanja zaidi. Kama nilivyokuambia, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, ni mchambuzi mwalikwa ndani ya studio hizi za Data Sports. Ramadhani Mbwaduke, uko vizuri?
Mimi niko vizuri bwana Sisco.
Ndio.
Yeah, hofu kwako.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na mimi niko poa sana tena sana.
Yeah. Yote kheri. Yeah.
Ndio, na nataka nikupeleke kidogo katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakati huu.
Simba. Yeah.
Tukaiangalie bwana, mabingwa wapya ngao ya jamii baada ya kukosa misimu miwili mfululizo.
Mabingwa ngao ya jamii. Yeah. Yeah. Mfululizo, yeah.
Yanga alichukua safari hiyo, ameamua na wao kuwapokea watani wao.
Yeah.
Bwana, mengi yapo kuyazungumza pale Simba, lakini mimi bwana nataka niangalie Simba hii kwa kwanza. Uone zungumziaje Simba hii?
Kwa maana ya kikosi au uchezaji, manake kama ni kwa maana ya kikosi, Simba hii naona ina kikosi kizito zaidi kwa sababu kuna nafasi zimeongezwa.
Ndio, kikosi kizima cha Simba.
Unajua Simba msimu uliopita maeneo ambayo yalionekana kama yana shida kidogo ni kwenye kikosi chenyewe, kwa maana kwamba wale wachezaji ambao huwa wanaanza no problem, walikuwa wanapata matokeo bora sana.
Ndio. Okay. Ndio.
Ndio maana ligi nzima Simba ndio timu pekee katika ligi kuu msimu uliomalizika iliyopoteza mechi moja tu. Yes, walifungwa na Azam, hawajafungwa mechi nyingine. Ndio timu pekee imefungwa mechi moja, kwa sababu hata mabingwa Yanga walipoteza mechi mbili kama unakumbuka vizuri.
Ndio. Ndio.
Walifungwa na Ihefu, walifungwa na Simba yenyewe. Lakini kilichokuwa kinawaathiri ni backup players, wale wachezaji ambao kama wale wachezaji wanaoanza wakikosekana kwa sababu yoyote ile, ama majeraha au suspension, yani adhabu, kwa sababu labda wamepata kadi kadhaa za njano ambazo kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu inabidi wakose mechi. Basi walipokosekana wachezaji wale wa kuanzaanza walau wawili watatu, Simba ikajikuta inapata sare wakati mwingine.
Ndio.
Ndio timu ambayo imemaliza ya pili, lakini ilitoa sare 7.
Okay.
Sare 7 ndo zimeiathiri Simba. Wametoa sare 7, wamefungwa mechi moja, wakashinda mechi 22. Kwa mfano walitoa sare dhidi ya Singida Big Stars, mechi iliyochezwa uwanja wa Liti 1-1. Kulikuwa na wachezaji wawili tu ambao huwa wanaanza. Unajua nini na nini?
Ndio.
Kipa Manula ambaye ni mzuri katika kuanzisha mashambulizi ya Simba kuanzia pale nyuma, pamoja na Clatous Chota Chama.
Ndio.
Kukosekana kwake kwa namna fulani walichangia mechi kaisha sare 1-1.
Ndio. Okay.
Mechi tena nyingine walicheza dhidi ya KMC kwa Mkapa, ilisha 2-2. Waliokosekana walikuwa ni pamoja na Kapombe, alikosekana Onyango, alikosekana Mzamiru Yassin. Mechi kaisha 2-2. Kwa taabu.
Ndio.
Umeshaona?
Yes.
Mechi dhidi ya Mbeya City. No, mechi dhidi ya Waziti Mbeya City Namungo. Mechi dhidi ya Namungo wachezaji kadhaa walikosekana, akiwamo Kapombe, akiwamo Shabalala, akiwamo Mzamiru, akiwamo Kanuti, akiwamo Chama.
Ndio.
Mwisho wa siku hiyo mechi iliisha 1-1 dhidi ya Namungo uwanja wa Majaliwa.
Ndio.
Nimetoa tu mifano. Sasa kwa hiyo kwenye kikosi hiki wameimarisha zaidi kwa kuleta mtu kama Che Malone Fondoh, wameleta mtu kama Obin Kwame Kramo, ni nyota sana.
Kramo.
Huyu Che Malone Fondoh ni MVP, mchezaji bora ligi kuu ya Kamerun iliyomalizika hivi karibuni, na alipa ubingwa timu aliyokuwa akichezea Coton Sports wa ligi kuu ya Kameruni.
Ndio. Ndio.
Lakini waleta wachezaji kama Onana Essomba, MVP ligi ya Rwanda, mfungaji bora ligi ya Rwanda, mabao 16, assist 10, kachangia mabao 26 kati ya 45 ya Rayon Sports katika ligi kuu ya Rwanda.
Kina Onana, Essomba. Ndio. Ndio.
Ni mchango wa takriban asilimia 57.777, around asilimia 58. Wamemrejesha Miquissone Jose Louis, sio, ambaye anajulikana makali yake kabla hajaondoka nchini akiwa na klabu ya Simba msimu wa 2020-21.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wamemleta nani? Kuna mtu anaitwa Fabrice Luamba Ngoma, fundi, wamemtoa katika klabu ya Al Ahli Omdurman.
Fabrice Luamba Ngoma. Al Hilal. Al Hilal, yes.
Al Hilal Omdurman, sorry, Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudan. Sasa hao ni baadhi tu ya wachezaji. Kumbuka hapo hapo juzi tu wamemtambulisha kipa huyu anaitwa Ayub Lakred.
Ndio.
Yeye ameisaidia FAR Rabat hivi karibuni kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Morocco.
Ndio.
Ligi kuu ya Morocco, bwana Sisco, ndio ligi bora kuliko zote barani Afrika.
Ndio. Barani Afrika, yes.
Sasa bingwa wake ni FAR Rabat.
Ndio.
Kipa wake FAR Rabat wakati wakitoa ubingwa na pia kufika robo fainali ya kombe la shirikisho alikuwa huyu Ayub Lakred.
Ndio.
Kwenye kombe la shirikisho FAR Rabat walifika robo fainali mechi 8, 6 za hatua ya makundi, 2 za robo fainali.
Ndio.
Walitolewa na USM Alger ambaye baadaye alikuja kuwa mabingwa kombe la shirikisho. Katika mechi 8 huyu Ayub Lakred, watu wasimchukulie poa, alicheza mechi 6. Alipiga mashuti 12, akacheza save 7, kafungwa mabao 5. Lakini katika matano watu wasio sasa karuhusu magoli 5, hapana, moja beki wake mmoja hapo alijifunga.
Ah, ndio.
Yes. Yes. Sasa hao nimetaja tu baadhi ya wachezaji ambao swali lako kuhusu kikosi, mimi kwa jicho langu kikosi hiki naona kama kimeimarika zaidi cha Simba kuliko kikosi cha msimu uliopita kwa ujumla wake, kwa sababu hata wagonjwa wengine wamerejea.
Ndio.
Kwa mfano Moses Phiri amerejea kikosini kuelekea mwishoni mwa msimu, kidogo alikuwa na majeraha, kwa sababu alipocheza mpaka mechi ya 17 alikuwa tayari ameshapiga mashuti 44, 20 amelenga lango, 10 kamba, assist 1.
Ndio.
Lakini akacheza na mechi ya 18 akatimiza dakika 583 akatoa assist zaidi, assist zikafika 3, mabao 10, mashuti akawa amepiga 47, 23 ya kulenga lango.
Ndio.
Yumo Moses Phiri. Simba hii bado ime retain wachezaji wake nyota kama kina Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza, hao wanaungana na wape tulitoka kuwataja.
Ndio.
Bila kusahau kuna kiungo anaitwa Abdallah Khamis, aling'ara sana nchini katika ligi kuu nchini Kenya, ashawahi kucheza kule Botswana, yumo. Kuna Bakari Hussein Rashid Kazi, huyu ametoka katika klabu ya Geita Gold, naye ni miongoni mwa walioongeza mabeki wa kati pale nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta Simba hii kwa kikosi imeimarika zaidi, labda uchezaji sasa.
Ndio. Yes, umezungumza mengi Ramadhani Mbwaduke mzee wa data.
Yeah.
Umezungumza kwamba Simba hii, umezungumza inavyocheza na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kocha bado yule yule, Robertinho.
Yeah. Ndio.
Lakini pia msimu uliopita umezungumza japo kidogo umegusia, na msimu huu umegusia sana, umetaja takwimu za wachezaji ambao sasa tunataka tuzilinganishe hizi Simba, yani Simba kwa Simba, Simba msimu huu na Simba msimu ulioisha
Yeah. Yeah, yeah. Ndio picha. Simba ya Robertinho na Simba ya Robertinho.
na Simba ya Robertinho.
Lakini Simba ambayo haikuwa na Che Malone Fondoh na Simba ya Che Malone Fondoh, kina Onana, kina Ngoma, kina Miquissone, kina Bakari Rashid Kazi.
Yes, ilikuwa kina Onana, yes, kina Miquissone, yes.
Wow. Kwenye kucheza bwana Sisco hapa kidogo pana utofauti naona.
Ndio. Okay.
Yes, Simba hii bado inajitafuta kufikia Simba hii ya juzi tu kwenye ligi kuu Tanzania bara na pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Okay. Ndio.
Kwa sababu kumbuka bwana Sisco, ni kweli msimu uliomalizika Simba haikutoa taji lolote.
Ndio.
Simba hii pia imeanza na ngao ya jamii. Upo.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye uchezaji hapo, kwa maana ya kitu cha kushikika tangible, kitu tangible cha kushikika, Simba hii tayari hapa ina big plus, tayari ina ngao ya jamii. Sema unavyosema, lakini ni mabingwa ngao ya jamii. Kwa sababu hiyo Simba iliyopita, of course, yeye Robertinho alijiunga na Simba katika wakati shacheza ligi kuu mechi 21. Wakati tayari shaingia katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa.
Ndio.
Akiwa anaenda pamoja katika benchi la ufundi na kocha Ramadhani, Juma Ramadhani Mgunda.
Ndio.
Lakini Simba iliyomaliza ligi kuu msimu uliomalizika, kwa maana ya kiuchezaji, kwa mimi jicho langu naona walikuwa bora zaidi kuliko hii, na sababu ziko wazi. Simba hii bado inajitafuta, Simba imetoka kwenye pre-season juzi tu.
Yeah.
Kwa hiyo bado haijarudi Simba ile. Naamini kadri siku zinavyokwenda, kadri wanavyocheza mechi nyingi zaidi, watarudi wale wale, alafu watakuwa wakali zaidi kwa sababu wana wachezaji nyota zaidi wamewaleta kikosini.
Ndio.
Lakini kwa maana kucheza so far mpaka sasa, kwa kuangalia mechi kwa mfano za rasmi waliocheza dhidi ya Yanga ambao wamekuja kushinda kwa matuta, sio penalti 3-1, lakini na nyota wa mchezo alikuwa golikipa Ali Salim Juma.
Ndio. Ali Salim Juma.
Lakini nikikumbuka mechi dhidi ya Singida Big Stars iliyoisha pia kwa sare, was it sare au suluhu? Suluhu
Sare ni ya matokeo, suluhu ni kuto kufungana.
kuto kufungana. Kama Yanga ni suluhu. Dhidi ya Singida Big Stars suluhu, si ndio?
Na ilikuwa ni suluhu pia.
Lakini Simba wakashinda kwa penalti, na nyota wa mchezo tena alikuwa kipa kwa kudaka penalti moja hapo muhimu.
Ndio.
Dhidi ya Yanga kadaka penalti 3, lakini dhidi ya Singida alidaka penalti moja iliyotosha kabisa kuwavusha kwa hatua ya fainali.
Ndio.
Uchezaji wao katika mechi hizi rasmi sasa za michuano, kwa maana michuano ya ngao ya jamii, naona bado wana kazi ya kufanya kuifikia Simba iliyomaliza msimu juzi juzi tu na kufika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa mara ya kwanza imefika robo fainali ikatolewa kwa matuta, sio matokeo ya jumla moja kwa moja watoke.
Ndio.
Matokeo ya jumla yalikuwa sare kwa sababu walicheza dhidi ya Wydad. By then Wydad ndo alikuwa mabingwa watetezi, sio wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
So doctor.
Wanacheza nao kwa Mkapa, Simba ameshinda 1-0.
Okay.
Bonge la mechi. Wamekwenda kwa Mohamed wa tano, matarajio ya wengi kwenye makaratasi, Simba inaenda kufungwa idadi ya mabao kama jina la uwanja.
Mohamed wa tano, basi chupo chupo apige goli 5 hivi au 6. Yani 5 plus 1 plus 1. Lakini hapana, Simba alicheza vizuri sana kimbinu chini ya Robertinho, wakafungwa 1-0.
Ndio.
Tena walipoteza nafasi kadhaa walizipata pia katika mechi ile kufunga.
Ndio.
Mwisho wa siku ikabidi matokeo ya jumla yakawa 1-1, wakatolewa kwa matuta.
Ndio.
Sio?
Yes.
Kwa hiyo unaona kwamba walijitahidi kadri walivyoweza na walionyesha kiwango kizuri kwenye michuano ile, lakini penalti hazina mwenyewe ni 50-50.
Yeah.
Namna walivyokuwa wakicheza Simba ile, na hata kwenye ligi kuu, kumbuka mechi mojawapo kipimo dhidi ya Yanga, Simba ya Robertinho, Yanga walikuwa hoi wakapigwa 2-0 kama mnakumbuka vizuri.
Ndio.
Hadi half time Robertinho alikuwa ashamaliza mechi. Alianza kwa kuikabia juu Yanga, akapata mabao yake mawili kipindi cha pili, akasusa mpira, akakamata nafasi.
Ndio.
Yani kasusa possession, akamiliki possession. Kaacha mpira kumiliki, akamiliki nafasi. Yanga akaupiga mwingi mno, lakini hauna madhara yote langoni kwa Simba.
Ndio.
Kipindi cha pili kikaamulia bila bila, lakini kwa sababu alishamaliza mechi kipindi cha kwanza kwa mabao mawili la Inonga Baka dakika ya pili, lakini pia bao la Kibu Dennis lile ambalo limfanya aitwe mkandaji, alilikandamiza haswa. Na kwa sababu ile ni slogan ilikuwa ikitumiwa na baadhi ya mashabiki wa Yanga kuhusu kukandama, basi Kibu Dennis akaitwa mkandaji.
Yes. Pigwa mua hatari sana.
Mechi kaisha 2-2.
Ndio.
Namna walivyocheza siku ile Simba wanashinda 2-2. Nikilinganisha na namna ambao wametoka suluhu na Yanga kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, namna Simba ambavyo waliifunga Singida Big Stars 3-1 ikiwa mechi ya kwanza ya Robertinho katika ligi kuu Tanzania bara tangu aripoti mwezi wa pili, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini nikilinganisha na namna ambavyo Simba imecheza na Singida Big Stars hii alafu ikamaliza bila bila, na hiyo na Simba hii ina kazi ya kufanya kufikia kiwango chake yenyewe kilichomalizika msimu uliopita.
Ndio.
Ndio.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, tumezungumza mengi sana Simba hii na Simba hiyo umeizungumza kwa undani, umeeleza jinsi ambavyo tofauti jinsi ilivyo, japokuwa sasa hivi ni mapema sana, tusubiri kuiona Simba ya Robertinho itakuwaje katika michezo mingine inayofuata.
Naam. Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Lakini nataka sasa nifahamu hii bwana haiwezi kawa ngumu au ikahatarisha kidogo kibarua chake kocha Robertinho kama Simba hii ikiendeleza hivi ambavyo naona haiko sawa sana tofautisha na ile Simba ambayo ile msimu ulioisha, kwa sababu kama wachezaji amepatiwa tena wa kutosha wenye profile kubwa sana.
Yeah. Sorry. Bwana Sisco anaweza makofi polisi. Ni kwamba kama hatarejesha mwalimu Robertinho na benchi lake la ufundi hatarejesha makali yao walau kuelekea mwishoni mwa msimu uliomalizika, kibarua chake kitakuwa hatarini, kwa sababu ataulizwa maswali magumu ambayo majibu atashindwa kuyatoa.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani? Simba hii nimekutajia baadhi ya wachezaji na profile zao wa kiwango bora sana ameletewa mwalimu Robertinho ambao hawakuwepo msimu uliomalizika, sio? Lakini akapewa na maandalizi ya msimu, yeye mwenyewe kaongoza akiwa wapi? Uturuki. Timu ni kwa Uturuki, maanake Simba imewekeza pesa nyingi kwenda kufanya ile kambi barani Ulaya. Lakini sio hilo tu.
Ndio.
Licha ya hapo, Simba bajeti yake ni bilioni 24 msimu huu. Inataka kufanya vizuri kuhakikisha inarejesha mataji iliyoyakosa msimu uliomalizika, lakini pia yani inamaanisha ligi kuu Tanzania bara, ngao jamii tayari imeshatiki, kombe la shirikisho la Azam, sorry, lakini pia michuano mipya ya African Football League ile tunasema African Super League wafanye vizuri, lakini ligi ya mabingwa wafike walau nusu finali na sio robo finali ambazo wameshafikia karibu mara tatu katika kipindi kifupi cha misimu mitano iliyopita.
Ndio. Ndio.
Sasa cheza yake ile na wasiwasi kama kiwango ndo kitakuwa kile kile, uwezekano kuyatimiza hayo utakuwa mgumu kwake. Kwa sababu Simba inacheza leo hii, Simba siku zote hata pale inapopoteza mechi, yani katika msimu uliomalizika, cheza yake huwa ni ya kiwango bora sana. Kwa mfano mechi waliocheza dhidi ya Raja kwenye uwanja wa Mkapa wakafungwa Simba 3-0. Si unakumbuka vizuri?
Yes.
Umiliki wa mpira wa Simba ulikuwa asilimia 63 hivi kwa average, kwa wastani mechi nzima.
Ndio.
Hata wanaposhinda, wameshinda dhidi ya Vipers kwa Mkapa hapo, Simba walimiliki mpira kwa asilimia zaidi ya 60. Simba walipiga pasi 569 ambazo ni idadi kubwa ya pasi kuwahi kupiga katika misimu mitano hii yenyewe ukiipange na kwa ya tatu.
Okay.
Simba ilipiga pasi nyingi zaidi walipocheza dhidi ya Kaizer Chiefs msimu wa 2020-2021 katika robo finali mechi ya Afrika Kusini. Walipiga pasi nyingi zaidi, pasi 597, wakafungwa 4-0.
Ndio.
Hiyo ilikuwa ni ya pili kwa pasi nyingi. Pasi nyingi zaidi zilipigwa na Simba dhidi ya El Merreikh kwa Mkapa hapo. Msimu wa 2020-2021 walipiga Simba pasi 632.
Kwenye game moja.
Game moja, mechi moja ndio ilikuwa namba moja. Simba ambayo baada ya kumfukuzisha kazi Nabi kule Sudan walitoka bila bila. Walipokuja kwa Mkapa wakiwa wanasimamiwa na kocha mpya caretaker, Simba Wakapiga pasi 632, mechi wakashinda 3-0.
Ndio.
Miongoni mwa wafungaji alikuwa pamoja na Jose Luis Miquissone katika bao mojawapo. Simba ile ndio ilipiga pasi nyingi, ikafuatia Simba iliyocheza dhidi ya Kaizer Chiefs, nimekuambia pasi 597, ikafuatia Simba ya Robertinho dhidi ya Vipers ilipiga pasi 569.
Ndio.
Sasa Simba ya kumiliki mpira hivyo inacheza dhidi ya Yanga kwa mfano, inatia huruma kwenye mechi, wao ni second best, muda mwingi wanakimbizwa tu. Kipindi cha kwanza Yanga anamiliki mpira asilimia 59, Simba Robertinho asilimia 41.
41, yes.
Kipindi cha pili overall performance kwenye kumiliki mpira, Yanga anamiliki mpira asilimia 56, Simba asilimia 44.
56. 44.
Yanga inapiga mashuti 6, moja on target.
Ndio.
Simba inapiga mashuti mawili tu dakika 90, moja on target, moja off target.
Napiga mashuti mawili, yes. Ndio.
Yanga inapiga kona 7, Simba inapiga kona 1.
Hatari.
Yanga anashika offside 6, Simba hawana offside.
Neni.
Yanga foul 13, wao nao 13. Hapa kidogo ndio imeenda sana na Yanga.
Kwenye faulo.
Umeona kwenye penalty saved by goalkeeper.
Ndio.
Of course amepangwa kwa kazi hiyo na alifanya kazi yake vizuri kijana Ali Salim, lakini pia na makosa ya waamuzi katika kuona namna gani kipa anatoka anakuwa katika nafasi ipi pale langoni kabla mpira kupigwa.
Ndio.
Lakini all in all, pamoja na hayo tunasema waamuzi, mwisho wa siku lazima tumsifu Ali Salim Juma, alicheza kwa kiwango bora sana.
Ndio.
Sasa Simba hii kwa hizi takwimu nilizokupa, maana yake Robertinho na benchi lake la ufundi wajipange, vinginevyo sioni subira kutoka kwa rais wa heshima Mo Dewji, sioni subira kutoka kwa mwenyekiti wa bodi Try Again, sioni subira kutoka kwa mwenyekiti wa Simba Mangungu Murtaza, sio.
Ndio. Bwana Mangungu.
Sioni subira kutoka kwa CEO Kajula, sioni subira kutoka kwa wanachama na mashabiki wa Simba endapo Simba itaendelea kucheza kwa kiwango ilichoonyesha ndani ya dakika 90, sio penalti, ndani ya dakika 90 dhidi ya Yanga na mechi waliocheza dhidi ya Singida Big Stars.
Yes. Okay.
Ni matumaini yangu atabadilika Robertinho na kikosi chake. Vinginevyo ninaposema sioni subira, subira kwa maana kwamba wanajiona wamempa anavyotaka, sasa wanataka kilicho bora.
Yes. Manake timu ya msimu uliopita ilikuwa bora.
Yes, hii imeboreshwa zaidi.
Umenikwambia tukuboreshee ili iwe bora zaidi.
Yeah. Yes. Analetewa wachezaji ambao pengine safari zao zilikuwa ende Ulaya, ameletewa yeye. Kwa sababu unapomzungumzia Che Malone Fondoh, sio kitu kidogo.
Tumevunja benki. Ndio.
Upo.
Yes, ni kweli.
Analetewa yeye.
Fabrice Ngoma.
Fabrice Ngoma, wote wachezaji expensive, Kramo, wote wanahitajiwa na timu nyingi, tuonana.
Kina Kamo, hatari. Yes.
Ameletewa kipa, nimekwambia huyu nani, Ayub Lakred, atoka Morocco, upo.
Kipa ametoka medali.
Ambao ni rekodi kwa Tanzania kusajili mchezaji kutoka katika UNAF club, timu zile katika ukanda ule tunasema baraza la vyama vya soka kaskazini mwa Afrika.
Ndio. Ndio.
Sisi tuna CECAFA, kule wana UNAF. Ndio mara ya kwanza mchezaji very active, yuko active, anapangwa kikosini kutoka katika timu ambayo sio ya mkiani, bingwa wa Morocco, analetwa ndani ya Simba.
Ndio.
Robertinho nafikiri atamsikiliza Simba kama ataendelea kucheza kwa staili ya kuwa yeye anakuwa second best uwanjani?
Ndio.
Hapana.
Pamoto hapo.
Basi hata akifungwa, kwa sababu haimaanishi kwamba kila mechi lazima ashinde, lakini asishinde, asiwe anacheza kinyonge, kwa sababu anao wachezaji bora kumfanyia awe bora bora bora. Lakini ni mapema mno. Hata michuano rasmi ya Ligi Kuu Tanzania Bara haijaanza na ile mingine. Hii ni ngao ya jamii, ameshaichukua tayari. Kwa hiyo tusimalize maneno, kwa sababu anayo nafasi ya kurekebisha, na Robertinho ni muumini wa kumiliki zaidi mpira, pasi za mbele za kasi, wachezaji wa kufulfill, kutekeleza haya ambayo yeye ndio huwa anayataka kwenye falsafa zake wapo.
Yes.
Naamini wala itachukua muda mrefu, Simba itakliki, itazidi kuwa bora zaidi, na hivyo kufanya kibarua cha kocha Robertinho kiendelee kubaki, kwa sababu atatimiza kile ambacho Simba wanakitaka.
Ndio. Ndio.
Kinyume chake, yeye anaweza akawa miongoni mwa wale wa mwanzo mwanzo, thank you. Kwa sababu ujue management kadi inavyokupa wachezaji wazuri sana unawataka, kadi wanavyokuwezesha kambi bora sana kama kule nchini Uturuki, wanataka na wao sasa.
Ndio.
Kuna kitu wanasema give and take. Umetaka umepewa, sasa ni zamu yako nawe kutoa.
Kutoa, yes.
Wanachokitaka kutoka kwa Robertinho na benchi lake la ufundi ni kiwango bora na mafanikio, bas, hawana kingine.
Yes.
Akifanya hivyo well and good.
Ndio.
Kinyume chake ngumu. Bora uwe na kisingizio basi, wachezaji mmenipa substandard, hawana ubora. Hapo kidogo inakuwa rahisi kujitetea, lakini kwa aina ya wachezaji aliopewa yeye na ambao Simba wamewabakiza kwa sababu walionyesha kiwango bora tangu msimu uliopita.
Ndio.
Maana wamefanya kazi mbili, moja kubakiza wachezaji bora, wachezaji kama Chama, unajua msolo aliotumia kuhakikisha anabaki.
Ndio.
Wachezaji kama Manula, Kapombe, Shabalala, wote akina Kibudi wamembakizia, alafu kamuongezea mashine nyingine kinaonana na wenzake. Sasa nini tena anataka? Lazima acheze kwa kiwango bora apate matokeo.
Ndio.
Bado ligi haijaanza, lakini anayo nafasi ya kurekebisha hivyo. Yes.
Nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bye.
Yes, mengi yeah, malizia.
Nimalizie maji yangu wakati unapokuja. Siwezi kumaliza kidogo tu.
Sawa. Mengi yamezungumzwa na Ramadhani Mbwaduke na mimi sina la ziada. Tunaagana hivi na Ramadhani Mbwaduke na mimi nakuaga kwa kusema kwa heri. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Nyuma ya kamera yuko Brian James pamoja na Eden. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports, no blah blah.